Hata mgonjwa wetu wa kwanza kupatikana na ugonjwa huu kule Arusha naye ameonyesha negative. Napenda niwashukuru na kuwapongeza madaktari pamoja na wauguzi wetu ambao wanaendelea kujitoa kuwachunguza na kuwahudumia wagonjwa wetu. Ndugu wa Tanzania, kufuatia kuingia kwa ugonjwa huo hapa nchini, serikali imeendelea kutoa maelekezo mbalimbali ya kukabiliana na ugonjwa huo. Kwanza, kama mtakavyokumbuka, nilitangaza kuzuia shughuli za ukimbizaji Mwenge wa Uhuru mwaka huu na kuelekeza fedha zilizokuwa zimetengwa kwa shughuli hiyo takriban shilingi bilioni 1 zipelekwe Wizara ya Afya ili zikaongeze jitihada za kusaidia kukabiliana na ugonjwa wa Corona. Aidha, tarehe 17 Machi na tarehe 18 Machi 2020 kwa nyakati tofauti kupitia kwa Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Mheshimiwa Ummy Mwalimu, Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, serikali ilitoa matamko yenye maelekezo ya kuimarisha hatua na kukabiliana na ugonjwa huu. Maelekezo hayo yalihusu uamuzi wa serikali wa kuzifunga shule zote za awali, msingi pamoja na sekondari kwa kipindi cha mwezi mmoja, yani siku 30. Tumefunga pia vyuo vyote vya elimu ya juu na kati kwa mwezi mmoja. Sambamba na hayo, serikali imesitisha mikusanyiko yake ya ndani na ya nje isiyo ya lazima, ikiwemo mikutano, semina, washa, matamasha ya muziki na shughuli nyingine za kijamii. Vile vile tumezuia michezo yote inayohusisha watu wengi kwa kipindi cha mwezi mmoja, ikiwemo ligi na mashindano mbalimbali. Ndugu zangu wa Tanzania wenzangu, kwa lengo la kuimarisha zaidi mikakati yetu ya kukabiliana na ugonjwa huu, napenda nitumie fursa hii kutangaza hatua nyingine ambazo serikali imeamua kuzichukua kama ifuatavyo. Kwanza, tumeamua kuimarisha kamati ya kitaifa ya kukabiliana na ugonjwa huu ambayo sasa itakuwa chini ya Waziri Mkuu akisaidiwa na Waziri wa Afya. Wajumbe wengine watachaguliwa na Waziri Mkuu kulingana na umuhimu wao. Pili, kuanzia kesho tarehe 23 Machi 2020, wasafiri wote watakaoingia nchini kutoka kwenye mataifa yaliyoathirika zaidi na ugonjwa huu watalazimika kufikia sehemu ya kujitenga, yani self isolation, na kukaa huko kwa siku 14 kwa gharama zao wenyewe. Maelezo haya yatawahusu pia Watanzania wanaotoka kwenye nchi hizo ambao walikwenda kwa shughuli mbalimbali. Tatu, naelekeza Wizara ya Afya pamoja na mamlaka nyingine husika kuhakikisha maabara yetu ya taifa inaimarishwa kwa kupatiwa vifaa vya kisasa vya uchunguzi. Aidha, naagiza maeneo yote ya vituo vinavyotumiwa na watu kuingia nchini yapelekewe vifaa vya ukaguzi na pia kujikinga kwa ajili ya watumishi. Katika hilo navihimiza pia vyombo vyetu vya ulinzi na usalama navyo kuimarisha ulinzi wa mipaka yetu yote ili kuzuia watu kuingia nchini kiholela bila kufanyiwa uchunguzi. Nne, serikali kuanzia sasa imesitisha kutoa vibali vya kusafiri kwa watumishi kwenda kwenye nchi zilizoathirika na ugonjwa wa Corona. Aidha, tunawasihi na kuwashauri wananchi ambao hawana shughuli za lazima sana za kutembelea nchi hizo pamoja na maeneo mengine yakiwemo ya ndani ya nchi kuahirisha safari zao kwa sasa. Ndugu wa Tanzania wenzangu, sambamba na hatua hizo, napenda kutumia fursa hii kurudia wito wangu kwa Watanzania kuzingatia maelekezo yote yanayotolewa na wataalamu kuhusu namna ya kujikinga na ugonjwa huu. Wataalamu wetu tayari wametueleza kuwa virusi vya Corona huambukizwa endapo mtu mwenye navyo atapiga chafya au kukohoa na majimaji yake kuingia kwa mtu mwingine kupitia mdomo, pua ama macho. Aidha, mtu anaweza kuambukizwa virusi hivyo endapo atashikana mikono na mtu mwenye maambukizi au kushika mahali penye maambukizi kama vile meza, vitasa, simu na kadhalika, na kisha kujishika kwenye pua, mdomo na macho. Kwa sababu hiyo, nawasihi sana Watanzania wenzangu kuachana na tabia ya kushikana mikono au kushika mdomo, pua na macho. Aidha, nawahimiza kujitahidi kunawa mikono yetu kwa sabuni na maji yanayotiririka mara kwa mara ili kujikinga na ugonjwa huu. Hali kadhalika, nawasihi Watanzania wenzangu kujiepusha na mikusanyiko ya watu wengi isiyo ya lazima. Hata hivyo, natambua kuwa kwenye baadhi ya maeneo huenda mikusanyiko isiepukike, ikiwemo kwenye hospitali, masoko, maduka, stendi, kambi, misikitini, makanisani na kwenye vyombo vya usafiri wa umma. Natoa wito kwa wahusika wanaosimamia maeneo hayo kuhakikisha wanachukua tahadhari zote muhimu ili maeneo hayo yasiwe chanzo cha kuenea kwa ugonjwa huu. Aidha, nawasihi wananchi watakao kwenda katika maeneo hayo au kutumia vyombo vya usafiri wa umma na wenyewe kuchukua tahadhari kama inavyoshauriwa na wataalamu. Nitumie fursa hii pia kuwasihi Watanzania kuacha kufanya utani au mzaha na pia kujiepusha na tabia ya kutoa taarifa za uzushi na upotoshaji ambazo zinaweza kusababisha taharuki kwenye jamii. Watu watakaobainika wakifanya mzaha, hatua zichukuliwe dhidi yao.